Katika maeneo mbalimbali mtakayokuwa, wakati wote muwe mfano bora katika jamii, na kamwe msijihusishe na tabia au mienendo ya ukosefu wa maadili. Wakati mwingine unapohitimu mafunzo, unakwenda uraiani, mtaani, unaanza kujihusisha na mienendo ambayo mara zote inaweza ifanye uishie kwenye mikono ya sheria au la usifikie ile ndoto ambayo umejiwekea. Jiepusheni na makundi yasiyokuwa na tija. Jiepusheni na tabia na mienendo ambayo ni kinyume cha sheria, lakini jiepusheni na tabia ambazo zinaweza zikaharibu maisha yenu huko mbeleni. Ipo tatizo la kujihusisha na matumizi yasiyokubalika ya mitandao. Baadhi ya vijana wamekuwa wakijihusisha na mitandao, wanaposti vitu vya ajabu, wanaangalia vitu vya ajabu, lakini pia mitandao ile inatumika kinyume cha sheria. Jiepusheni na matumizi ya mitandao. Najua teknolojia imekuwa, lakini mitandao hiyo basi itumike kwa manufaa au itumike ili iweze kuleta tija na si kutumika kinyume cha sheria za nchi. Lakini la msingi zaidi, muwe na hofu na Mwenyezi Mungu wakati wote, dumu katika ibada, kila mmoja kwa imani yake, huku mkimwomba na kumshukuru Mwenyezi Mungu wakati mkitekeleza majukumu yenu.
Bado mgeni rasmi, pamoja na mafanikio haya, bado tunakabiliwa na changamoto kadhaa ikiwemo: moja, wazazi walezi kutolipa ada kwa wakati. Hali hii huwafanya baadhi ya wanafunzi kusitisha masomo ili kufuata ada athiri kimasomo na kisaikolojia. Changamoto ya pili, wanafunzi kuchelewa kurudi shule baada ya likizo. Hii husababisha kupoteza vipindi na kuathiri matokeo ya kitaaluma. Tunaomba wazazi na walezi washirikiane nasi kwa kulipa ada mapema na kuhakikisha watoto wanarejea shuleni kwa wakati.
Madaraja yao Mungu awajalie wapate madaraja mazuri ili wazidi kuendelea, wasiishie hapa tu. Wanaporudi mitaani na waasa wakae watoto wawe watulivu ili wangoje majibu yao ili wazidi kuendelea na masomo.